Tumiaje katika maana nzuri ambayo italeta picha nzuri katika jamii. Mungu atusaidie tunapata kufahamika na kukubalika na watu, lakini tukisema tutegemee katika show, tutegemee tu katika maonyesho, matamasha, ndio tukafa njaa. Kwanza nifikirie kitu idea tofauti ya kufanya kama wenzetu wanavyofanya idea watu wa nje wakina Jay-Z na watu wengine. Ndio likaja kuhusiana na masuala ya product na vitu kama hivyo. Kasema lakini jue nguo na nini watu wanafanya. So ukifanya kitu ambacho kidogo kitakuwa tofauti kitaleta nia nzuri na maana nzuri katika jamii na kuonesha kwa wasanii kwamba kumbe tunaweza kufanya kitu na kikakubalika na watu wakasupport, kwa sababu Watanzania wanaweza kusupport kitu kikiwa kizuri. Basi ikaja hilo wazo la perfume. Baada hapo tukaanza kuhangaikia takriban kama miaka miwili au na nusu nyuma hiyo. Tukaanza kushughulikia kutafuta sehemu gani nzuri itakuwa inafaa kufanyika, tukaona ikifanyika Dubai itakuwa vizuri zaidi kwa sababu Dubai vitu vinakuwa original.
Very true.
Ina maana kwa sasa kuja harufu paka wenyewe ikubali, kuja karibuni chupa kama 20 hivi, kile kile kija naona hii hapana.
Acha.
Naona nini nikwambia watu hii mimi ndo naizimia, uongo. Ikaenda kubuni masuala logo, picha na nini, lakini nashukuru timu yangu pale kina Ima na Kifeso ilihakikisha patikana cover, yani picha nzuri ya kuanzia umbo lenyewe na mpaka picha ya logo. Baada ya hapo tukaileta na kuanza kuombea kwenye serikali waikubali waipitishe. Inaitwaje ile sama?
TFDA.
TFDA.
Yeah.
TFDA waweze kuipitisha. Na ilichukua muda kwa sababu haiwezi kupitisha kitu ambacho hawana uhakika nacho, lazima kitu ambacho kina uhakika na kina haswa kina tija. Kwa sababu unajua hii inaweza kusababisha mtu akaugua kama haijapimwa, inaweza kusababisha vitu kibao, milipuko na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Wana.
So ilibidi waipitishe vizuri na kuona kabisa kama hii ina kiwango sahihi cha Tanzania kutumia. Yeah.
Yeah.
Ne bana.
Ulishiriki na kina nani kuchagua hiyo flavor ya hiyo perfume?
Kwa shiriki na timu, ukiacha tu timu yangu ya pale management yangu, lakini timu ambayo pia tunafanya nao Chibu Perfume, tulishiriki kunusa nusa, kusikiliza na family na watoto wazuri pia, unajua na kuaga wana test nzuri, sio kuwasilisha walimbwende wawili watatu wale kwa mjini wasio kwa mjini, wanaonaje hilo swala?
Ndio. Yeah.
Kiwango cha baada ya perfume kutoka na mpaka kimeingia sokoni ni asilimia ngapi umekubaliana nacho kabisa wewe binafsi kama ni one of the best product ambayo inaweza kushindana na bidhaa yoyote nyingine ya perfume duniani?
Naam. Kwa kweli kabisa ni best product. As you know, mara nyingi tukiwa tunafanya kitu tunaogopa kufanya kitu kikawa hakina ubora, kwa sababu kitu tuniangusha mimi, ila kita disappoint nchi nzima na ku disappoint vijana wote ambao pengine kesho na kesho tunataka kufanya kitu lakini wataona Diamond mwenyewe alishindwa, utaweza wewe nani? Kwa hiyo jitahidi kuweka ubora, ndio maana tena inauzwa 105,000 kwa sababu investment iliyofanyika katika kuhakikisha inapatikana bidhaa bora ni kubwa sana. So tuliogopa tungeweza kufanya perfume kuuza shilingi 20,000 au shilingi 10,000, lakini singekuwa na ubora wote na singeweza kushindana na product kubwa duniani. Lakini iliinvestiwa gharama kubwa ili ipatikane kitu bora. So ni product ambayo mimi naweza kusema mtu yote akaweka chupa Jay-Z, akaweka chupa yangu hapa, nikwambia mtu asikilize. Afa akapake mtu akakaa nao arudi nayo hapa. Kwa mimi ninavyojua masuala, unaweza kukuta perfume ya Jay-Z sasa hivi ikitoka si kwa na kiwango kama hichi, kwa sababu hii unajua ya kwanza imetoka kwa watu wanaogopa. Na unajua uzuri wa nchi yetu, kunakuwa kuna maneno watu wajua wanapenda kukosoana sana. Hiyo hapana. Kuna maana kitu kinapotoka kinakuwa kina ubora zaidi, inatusaidia kwa namna nyingine kufanya vitu vilivyokuwa bora zaidi.
Sema kwa sababu ni product yako, before jiulize hiyo swali. Unajua kuna perfume nyingine unaweza ukapulizia, nazungumza lugha za kibongo kabisa,
Yeah.
Sure.
maana ukizungumza perfume kuvaa wanaweza wasikuelewe.
Sio kuvaa. Bana bwana.
Unajua zile. Yaani ni harufu yake inakuwa hapo hapo au mpaka nimepita hivi ndio mtu anageuka, atakuwa kapita dozen huyo, unajua zile.
Yaani lizigo hili ukilipaka. Hata ukiingia katika sokoni pale. Unajua pale katika soko, sehemu yote soko kuna kwa kidogo kuna hakuwa na hali ya hewa nzuri.
Ne, of course.
Sure.
Lakini ukiingia nalo pale, yani kwanza hali ya hewa yote inabadilika. Unajua kabisa kuna mtu kaingia na kitu fulani.
Sawa.
Tujitahidi kutafuta kitu cha hivyo kidogo, kwa sababu tunajua vijana hatupende ile masuala mtu anafika kwa demu ndo anapuliza perfume kwenye gari ndio ushuke. Unajua?
No.
Unaongea na mimi, unaongea na simu.
Bana bwana. Vipi?
Unataka kufika klabu, unataka kushuka klabu, sasa unamaliza perfume kiharaka, haiwezekani. So utafuta kitu ambacho unaweza kupuliza kutoka nyumbani, ukazunguka nao siku nzima, hata ukiamua kurudia tena kesho, na siku inayofuata kitu kikaka bora.
Nice. Mimi nilikuwa nataka kujua, unajua kama perfume kama nguo, unajua kuna za kike, kuna za kiume, na pia kuna unisex. Hii ni ya design gani? Ni kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanaume?
Kikweli kabisa hii ya kwanza tulitoa, tulibase katika unisex kwa sababu japokuwa ina asilimia 60 kidogo ya kiwanaume, kwa sababu unajua unapotoa perfume ya kwanza Diamond afu kakimbia direct kutoa kike, unaonekana wewe naye basi mtu mwanaume toa kwanza kwako basi, afu ndio vingine vije.
Kwa hiyo tulitengeneza unisex kwa sababu tunaamini kwamba dada zetu wana moyo sana kununua kiurahisi. Na zitavokuja zitakuja kabisa halisi kusema hii ya kike kabisa, labda hii category tofauti tofauti zitafuata.
Yeah.
Sasa mimi nimeelewa hiyo marketing strategy kwa sababu wanasema asilimia kubwa ya watoto wa kike wananunua ama wanatumia perfume za kiume.
Sana.
You understand?
Very true. Yeah, very true.
Kwa hiyo that's nice one.
Yeah. Yeah, hongera sana mzee.
Sure.
Shukrani sana.
So product imeshaingia sokoni. Nimeona kwanza big up sana. The way ambavyo unafanya launch ya hiyo perfume una sign nini, tulikuwa na discuss na Kennedy hapa.
Yeah, man. Leo asubuhi naongea.
Yani levels yani unaweka
Levels mzee.
Nashukuru sana.
kwenye level ambayo perfume inastahili. Big up sana kwa ambacho unakifanya.
Nashukuru sana.
Nimependa picha yake ulivyosema, I mean chupa yake the way ambavyo inaonekana.
Sasa.
Umesema 60% ni ya kiume, unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Yani nimeshapata picha yani kwa nini perfume inaonekana vile, eh?
Sasa.
Big up sana mzee.
Yeah, man.
Yeah. Can I try it, man?
Tumemaliza sasa.
Of course. So acha nikuaze, acha
Ah, man.
Ndio nilichokuwa nataka kujua.
nimekuletea mwenyewe nikuletea.
Eti, unajua nimeanza kujivuta muda mrefu, Diamond ajiongezi, naona ajiongezi.
Eh bana. Asemi, sema lolote usemi.
Usemi.
Eh bana.
Au sio bana eh?
Ai.
Hai, nakabidhiwa perfume jamaa.
For the very first time. Eh bana, Tuangala anakabidhiwa pale naona, ni kukabidhiwa. Basi anakabidhiwa perfume yake ya Chibu.
Nakabidhiwa.
Au sio inaitwa scent of nini? Scent you deserve.
Sent you deserve.
Asante.
Yeah.
Asante. Bana itumie.
Ah, nataka kuitumia.
Bana na hii ya kwako.
Naifungua.
Na hii ni ya kwako hii. Eti wanauliza kwenye dressing table yako zitakuwa ziko ngapi? Mimi nikamwambia moja, si mbona tayari.
Si ya Chibu peke yake au?
Tulia. Eh bana, na mimi naomba nipokea kwangu.
Usiongee sana. Ai. Eh bana, noma.
You see?
The packaging is amazing.
This is it, my brother.
Yani unajua ya, chupa yake ni noma, najua ushakutana nayo picha nini.
Yeah.
Hebu ngoja tuinukie Chibu Perfume leo, au sio bana?
Bwana. Ai.
Nice man.
DJ Zero aka Yero.
Zamu yangu.
Bana.
Zamu yako?
Bana, huyu mzigo
Asa we zero wewe, zero wewe.
Zero anapendaga kwani haya mambo?
Sema tumpatie askofu moja. All right, it's XXL na Diamond yuko hapa, amekuja kuintroduce perfume yake rasmi kwenye XXL.
Yo.
Surprises kibao nini? Naona katudondoshea.
Sasa ufungue zile utumie kuanzia hapa hapa.
Yeah. Sema Mondi au wengine bana utapiga nao picha baadaye, au sio bana? Ila point ya msingi nimeona hii
Dozen.
ni perfume
Dozen.
Yeah.
natural spray. Ngoja kwanza.
Yaani tulia. Tulia hivyo hivyo, usivuruge mada. Zimetoka kwenye boksi tu. Harufu imetapaka studio.
Umesikia studio yote?
Oh, piga kelele kwa Chibu Perfume. Oyo, Mwanza sasa.
Ai.
Mwanza tunakuja nazo hizo. Tunadunda dunda.
By the way, XXL naenda Mwanza ya.
Yeah, sure man.
Mwanza vipi hizi product zako na sehemu nyingine nje ya Dar es Salaam?
Na XXL kwa mwanzo lini?
Friday.
Friday.
Yeah.
Na kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kufanya kama tulivyofanya Mlimani City ifanyike Mwanza pia. Lakini bahati mbaya kwa sababu Jumamosi nitakuwa niko Zambia, lakini ingekuwa nzuri hapo hapo sisi tungeenda. See.
Tulikuwa tunafikiria labda
Sema sasa ingekuwa biashara Mondi, ingebidi ulipie kidogo.
Si niko pale ningekopa ningepiga ngoma mbili tatu, si tutapiga bata trade hapo. Au tunasema
I got you.
Nadhani hilo swala lingewezekana kwa sababu lakini bahati nzuri au bahati mbaya, Jumaa tunaondoka tunaenda Zambia kwa sababu ya show Livingstone Zambia. Jumatano kwa sababu ni sikukuu, basi tufanye mpango, tutakuwa tunaangalia connection ambayo itapatikana kule, tufanye pale ndani ile mall yao inaitwaje ile?
Mwanza.
Rock City Mall.
Rock City Mall, yeah.
Yeah.
By the way,
Yeah.
Yeah.
it is the place.
Ni vibaya sana Dozen Diamond kuto kupiga picha na perfume na mami, please.
Na Mami Baby eh?
No.
Of course lazima apige naye
Mami baby.
Hey.
picha eh?
Sasa wewe umesema kwamba sijui wewe picha basi.
Tumalizane kwanza hapa alafu
Tumalizana tutapiga
Jamani.
tutazima mic alafu atapiga picha au?
Sasa ombi msogelee perfume anuse kwanza.
Nani Mami Baby?
Mami.
Aje nikumbatie kumbatie kwanza.
Mami, tangu umeingia huko ndani.
mami mkupatie dozen hapo utasikia.
Ya, nimesikia tu mambo yamebadilika, si kama nilivyokuja mchana.
Noma sana. Bana, big up sana mzee.
Yo.
Shukrani sana.
Umefanya kitu kikubwa by the way, pia vijana wako wanafanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Nimeona kama umerudi nyuma sasa hivi, umeacha kama kila mtu aende mwenyewe yani. Hata the way ambavyo wanakuja kuintroduce ngoma sasa hivi wanakuja wenyewe, sio kama mwanzoni ulikuwa una introduce.
Kweli. Unajua mwanzo nilichokuwa nakifanya kwa empower, kwa sababu unajua sanaa zetu hizi mtu kutoka tu mwenyewe mwenyewe, unajua kuna tabu kidogo, na sasa hivi kila msanii ni mkali. So nilichokuwa nakifanya mwanzo nilikuwa nahakikisha anapotambulisha nyimbo lazima niwepo, nitie uzito interview, nitie uzito ile nyimbo na kila kitu. Lakini kwa kupitia vyombo vya habari na kupitia wananchi wamefika nafasi ambao wanaweza kusimama wenyewe na wakafanya kitu kikafanyika.
Na ndio maana kama sasa hivi unasikia Ray yuko Europe anatua, Ray Harmonize yuko Zimbabwe, kuna fanya nyimbo na Jah Prayzah na wameshoot video.
Yeah, sure.
Rich Mavoko na maliza album yake na kuna sasa hivi itatoka. So ndio maana kila mtu anaweza kusimama peke yake akafanya vitu, lakini mwanzo isingekuwa rahisi mtu ana nyimbo moja afahamiki, ndio sasa hivi nao hakuwa na makelele, wanaanza kufanya vitu vao. Mwenyewe sometimes anakutana na vitu kwenye simu na shanga, bana, amefanyaje Harmonize, imekuwaje?
Sawa.
Si namshukuru Mwenyezi Mungu na siwezi kusema eti ni mimi, ni timu, ni media na watu wote ambao wana support, kwa sababu sisi tunajaribu kuwaleta vijana wenye kipaji mbele za hapo kama hapa katika media na watu ili wa support, so wanapata support na mimi nashukuru sana.
Kila kitu ambacho mnakifanya kwa ukubwa ambao unastahili.
Yeah.
Ukiona Perfume jinsi ambavyo mmefanya, big up sana pia kwa wasafi.com.
Tunashukuru sana. Sasa nashukuru sana.
Imechukua vijana, I mean wasanii wengi na wengi wanauza mziki wao pale.
Kweli. Kweli, kweli.
So far biashara ikoje ya hii mziki? Watanzania wananunua kweli au?
Watanzania wananunua, japokuwa mwanzo ilikuwa ni tabu katika elimu ya ununuaji. Ni kitu ambacho kiukweli kabisa nisimnafi, niwashukuru sana Watanzania wana moyo wa kusupport vitu kwa watu wao, wasanii wao wa nyumbani wana support. Na hususan vikiwa vitu vizuri. So kulikuwa kuna elimu ya namna ya ununuzi ilikuwa ni tabu kidogo, na ndio maana sasa kuna vijana maalum wameajiriwa kuhakikisha kama wanatoa elimu, na sio tunawaambia kabisa unapata kununua nyimbo mtu sehemu unayokwama, piga simu, kuna namba ya simu, waulize watakuelekeza. Nenda katika page wasafi.com kwenye Instagram, waulize watakuelekeza. Unajua soko letu lishakuwa na ushindani mkubwa sana. Sisi tunashindana na watu wa nje, watu wa Nigeria na wapi. Na sasa hivi ukiangalia watu wa Nigeria wanashindana na watu wa Kimarekani. So sisi tukisema turudi nyuma tutashindwa kushindana nao, na wale wanashindana nao wanatumia budget kubwa. Ushaelewa? Kama sasa hivi ili uonekane msanii mzuri Afrika lazima kuna nyimbo fanya na wa Marekani.
Yeah, sure.
Tofautisha hivyo kwa mwanzo. Mwanzo kwa msanii wa Tanzania ukifanya nyimbo na Nigeria unaonekana he bwana eh. Sasa ukifanya nyimbo na Nigeria umshtui mtu. Ni kitu cha kawaida, kinafanyika. Kwa ina maana lazima ifanyike vitu tofauti. Tutafanyaje kama hatuna budget? Na wenzetu wale kule wasanii walikuwa Kimarekani au wa Europe ni watu ambao katika record label, wao record label wameinvest kuweka hela. Hawezi kukupa msanii mtu tufanye tu nyimbo collab bure kwa sababu umeenda kuomba umeendelea mia hatima yako na wahusu nini?
Bwana.
Haiwezekani. Kwa lazima uteliziki. So at least tukipata 300 300 hizi tukichanganya, unaweza kumbwagia Nicki Minaj bwana, Nicki Minaj na milioni 50 nisaidie nifanye collab dadangu. Mkafanya, lakini mwisho siku heshima itarudi nyumbani na kila mtu atafurahi kuona kama muziki wetu unakuwa. That was the main point.
Umekuwa ni mfanyabiashara kabisa yani, kwa sababu kuna ChibuPerfume,
No.
Sasa
kuna wasafi.com, kuna Wasafi lebo ya muziki, pia kuna Dizzim Online.
kweli
Hebu niambie hivi vitu vyote nani ni mmiliki?
kabisa. Vipo vipo tu.
Haviwezi kuwa vipo vipo tu. Kwa sababu ni very serious.
Vinaelea kweli hivi?
Dizzim Online naiona kabisa kuna mtu anadondoka kwa sababu ya Dizzim Online.
Vipo vipo tu. Unajua lazima bana. Unajua hivi sisi kama vijana jukumu letu ni kuhakikisha tunapoona kuna fursa kuitumia, kwa sababu tunaona mifano kwa kaka zetu na kwa watu wengine, itakuwa ni aibu badala sasa hivi nafasi uliyoipata kuweza kukusanya watu na tukajiliana wenyewe kwa wenyewe kusonga mbele, tukaanza tena kurudi nyuma, mimi nikaanza kulialia, naanza tena kushuka chini na kuja dazi na kitoka baba mwambie nige shilingi 20,000, unajua. So at least nikatafuta watu ambao wenye uwezo tofauti tofauti, tukusanyane, sisi tusaidiane. Kwa hiyo tunajaribu kuanzisha vitu vidogo vidogo ambavyo vitusaidie
Yeah.
Nice.
Labda nikazie hapo kwenye Dizzim Online labda uliposema ama
Sogea kwenye mic.
labda tuzungumzie hapo kwenye Dizzim Online uliposema kwa kitu ambacho tunachokifanya sisi kabisa, vitu vingi ambavyo tunavyofanya kama unaviona ni kutaka kukuza industry ya muziki ya Tanzania 100%.
kabisa.
Labda ukiangalia sasa hivi katika mwelekeo wa entertainment katika media, entertainment media yetu ilikuwa ishaanza kupotea. Vitu vingi sana vimebase kwenye siasa.
Siasa.
Kwa hiyo tukaona kwa nini nyimbo zetu, kwa sababu kulikuwa na habari zilikuwa zinafika za entertainment za kwetu zinafika Nigeria, zinafika Ulaya, zinafika wapi, kwa zilikuwa zishaanza kupotea. Ndio maana Dizzim Online ina base kwenye sports, lifestyle na entertainment. That's it, no politics.
No politics.
Kwa hiyo ndicho ambacho inachobase kwenye vitu hivyo, kwa sababu at the end of the day tunataka tu promote muziki, tu promote vitu ambavyo vya entertainment, vote ambavyo vinahusiana katika industry yetu, tuvishikilie, tuviendeleze kuwa vikubwa.
Oh.
Na hata hivyo swala la perfume, kwa sababu kuna good news hapa kwa wakazi wa Arusha, sababu najua B12 unatoka Arusha.
Yeah, man.
Sasa lazima niwaambie kwa mzigo leo unaingia jioni saa 11, na wawasiliane na bwana Harold mwenye namba 0752 40 8266, nikimaanisha 0752 40 8266 kwa wakazi wa Arusha.
Pigeni mkachukua perfume zenu.
Wasiliana kwa Harold, perfume saa 11 zitakuwa ziko mjini pale Arusha Sakina, mtampata na mtapata mzigo
Bwana.
Na muda si mrefu tutatangazia duka gani pia Arusha inapatikana kabisa rasmi.
wenu. Kabisa kabisa ya.
Ai, haina noma. Mzuka mwingi. You heard inafuata right now inasababishwa na Vodacom pamoja na Coca-Cola.
Take
Kama unacho cha kumalizia Diamond.
Bana, ile collab hatujauliza lakini.
Collab.
Nasikia kuna mtu umemsurprise studio hajaamini yani.
Bwana bwana.
Unajua zile tumezipata za kunyapia nyapia kama za Shilawadu, au sio bana eh?
Noma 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 noma.
Nasikia umempa Young Killer nafasi ka panic kwenye ngoma yako.
Kuna nyimbo nimefanya na Young Killer na mwanzo nitaka kutoka kama surprise kwa sababu unajua kama nilivyosema kufanya nyimbo na wa Nigeria humshtui mtu. Kwa hiyo mimi kuna muda sijafanya collab muda mrefu, collab yangu mimi nilikuwa namshikisha msanii wa WCB tu. Nikasema nataka nimshikishe mtu mwingine kutoka nje ya WCB. Kwa nini nisema Young Killer? Young Killer ni mtu ambaye maskini Mungu ajitahidi sana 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 kufight sana sana, na mtu ambaye anaandika. Mimi napenda mtu anaandika.
Sema ndo ana swaga.
Kwa hiyo nikajua kabisa Mshua Young Killer kwanza ita empower vijana wengine wengi wenye ndoto ya kufanya muziki kuona kabisa 16 inawezekana, kwa sababu angejua tu Diamond labda angefanya ngoma labda na FQ na Joe Makini.
Yeah, sure, sure.
So wao wanajua kabisa hizi ndo atafanya nao.
Level zake.
Lakini muonesha kama yote naweza nikafanya nyimbo. Na Young Killer kikula tukifanya ni kitu kikubwa, na vile tutashutia hapa Tanzania na ngoma ni kali na ya Kinyamwezi. So Young Killer alipokuja pale bwana, kwanza yani kwa sababu mimi sikumwambia mbele mmoja Young Killer kaja studio.
Asante.
Nikamwambia Young Killer sije kumshikisha mtu katika muziki kipindi hichi. Na nikimshikisha mtu wa WCB, kuna nyimbo yangu nataka nikushirikishe ufanye. Kwanza nilipata short kidogo sana, alipagawa kidogo, nikamwambia sipagawe hii nyimbo ukifanya verse moja na kufuta.
Bwana bwana. Asante.
Ukifanya verse moja wewe sasa hapo wewe tengeneza, na hapa mimi katika ofisi mimi ndio nimekupigania ile swala wewe ingize verse, kwa sababu kila mtu anashangaa kwa nini Young Killer. Kwa mimi nimekupigania kama hii nyimbo nataka nifanye na Young Killer. Kwa hiyo usipoua na kufuta.
Bwana bwana.
Verse imeandikwa ndani ya siku hizi tatu.
Tatu.
Kanaambia da, ingekuwa nyimbo mtu mwingine mengi kwa nishamaliza, lakini hapa anaandika na kutafuta intro kuingia tumia karibuni hata masaa 6.
Kafa.
Nikamwambia kila kiza. Kwa hiyo lakini mwisho siku amefanya verse kali sana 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 sana. So tuombe Mwenyezi Mungu tuimalize na ngoma itoke. Shaisha baada kushutua video afu ngoma itoke.
Safi sana.
Bwana, rudi tena bwana kwenye swala la perfume kupatikana.
Haina noma.
Sawa bwana, kwa wakazi wa Dodoma kuna duka linaitwa Double D ambalo katika jengo la Vodacom pale. Kwa hiyo naomba pale liweze kupatikana, watu wote wanahitaji kwa ChibuPerfume.
Kuelewa na kuelewa.
Na kwa Dar es Salaam Mlimani City maduka Splash, Baby Shop, na Cotfield, JSM Mall ya Msasani na JSM Mall ya Pugu Road.
GSMO Pugu Road.
Perfume zinapatikana, bei usiuziwe zaidi ya 105,000.
Okay.
Ukiuziwa 100,000, ukiuziwa 90,000 iko sawa, lakini hakikisha yenye ubora ambayo sehemu ambazo husika zilizotangazwa.
Kuna jinsi ya kujua fake na OG.
Ndio cha muhimu.
Kuna any way ya kufind out.
Nadhani kwenye kufanya fake zitatoka, lakini sasa sijui wanataka kutoa lini, lakini
Ila mkiwakamata.
sisi tukakamata.
Sema mimi nisiwe mnafiki katika hapo swala fake na nilio. Hataki kutwa na fake kwa sababu swala limepita paka kwenye serikali na linalipa kodi kwenye serikali na tumelipa kodi katika kuingiza tu mzigo. Akikutana mtu ana perfume ambayo fake, alonunua au alomuuzia, tuadili naye. Tuadili naye kiserikali na serikali ikimchelewesha tuadili naye kimtaa, na hiyo lawama serikali tutaibeba kwa sababu itakuwa serikali imetaka kimakusudi.
Hey.
Ikiwa mimi nalipa kodi alafu nimekuletea mtu kanizingua na hujamchukulia hatua, mimi nitadili naye mwenye personal.
Asante.
Eza sasa hapo ndo utajua kwenye kudili naye katika ndele, katika kitu chote atapotea.
Eh bana, Platinum Diamond tuko na in the house yo, tuko very blessed na huyu jamaa. Kwani umepunguza gym bro?
Kiukweli sikudanganya, hapa katikati nimekuwa na project nyingi ndio zimenichanganya kidogo. Lakini sasa hivi naelekea kutoa albamu yangu, namalizia kwa narudi kutengeneza mwili wa kutolea albamu. Unajua kuna mwili wa kufanya yeye, mwili wa kutolea albamu sasa afu nianze kufanya promotion albamu yangu.
Yes, tunaelewa. Haya, tunafahamu kwamba siku hizi ni very simple kupata dread zile, kama umeona anaitwa nani? Christian Bella au vipi? Christian Bella ana dread zimemwagika hivi.
Ya maana hukumuona Kennedy alivyokuwa Dodoma.
Eh? It's not about that. Zile ambazo zinaoanishwa na zina make sense, ile si kofia. DJ Bula amembless. Nimemtaja mara ya kwanza Christian Bella ana madread marefu zile Bula. Lakini keche. Yeah. Asa Diamond wewe za nani?
Kuna wakati mimi navaa makofia hukuniona.
Mimi nakuja kukagua.
Bwana
Kuna mali itakuwa imeshonewa. Tuseme.
Amna, abda wewe angalia mzigo.
Kweli.
Abda.
Wanasema naona uzi kwa mbali.
Umeshinda kumshara out kabisa au za kwako kabisa.
Na amazing za ndo maana fupi, alafu nazitoa nafikiri muda si mrefu. Kwa sababu nashuti ngoma zangu za huruma huruma zile, ukishuti na rasta unaonekana umeachwa, afu na rasta bora ungetoa rasta ili usiachwe.
Okay.
Unajua?
Ushatupa idea ya ngoma
bwana, labda tutoe exclusive nyingine hapa.
Tupe.
Lazima tuwa bless XXL kwa kwanza kwa support yenu kubwa mnayotupa.
Thank you man.
Nadhani ndani ya wiki hii tunatangaza bidhaa nyingine ya bites ambazo zitakuja za Diamond.
Bites.
Ambazo tutatangaza ni kitu gani sasa. Kwa hiyo within wiki hii biashara nyingine ambayo ya bites ambayo zitapatikana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kaeni mkawakula, tutakuja.
Mkoa kula tunaruhusiwa kuguess. Bites hapa kuna sambusa, karanga, kababu, kachori, egg chop sijui.
Kababu, bagia.
Kashata ni bite.
Bagia, bagia. Bagia.
Kwa sauti ya mami.
Yaani hii shughuli imekaa kama ya anti dede hivi, kama ya shughuli ya gea gea hivi.
Itakuwa
Inakuwaje usafini bana Platnumz? Tutafanya shughuli zote bro.
Amna, unajua? Amna.
yaani mami anasema naona kabaresa kadogo kadogo.
Amna.
Unaona?
Unajua ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi Jordan hawezi tena kucheza mpira ile basketball. Lakini at least kaacha kitu ambacho kinaweza kumwekea heshima na riziki na vijana ndio vitu kama hivyo tunajaribu kutafuta, huwezi kujua utatokea wapi.
Basket, yeah. Majays nini?
Unaweza kashangaa katika karanga ndo kachomoka kwenye perfume usichomoke.
Bwana we.
Legacy.
Hapo hapo.
Kwa hiyo lazima uangalie.
Unahisi kuna siku itafika unaona kabisa hapa Diamond mi mziki basi bwana ni waacheke na Harmonize nani nani.
Mimi nisiwe mnafiki, ndoto yangu sote niimbe mpaka na miaka 90 naimba, nitakuwa naimba kitu gani? Na miaka 60.
Safi.
Ndoto yangu mimi kiukweli nimeanza kufanya muziki ili muziki uwe sehemu yangu ya kuweza kunitafutia kamtaji kamdogo kwa kujikizi katika maisha yangu, mbali ya kwamba muziki ni furaha na kujifurahisha. So itaenda kuna time sitaki muziki eti bila muziki nisiweze kula, ndio point yangu mimi. Ukiwa unategemea muziki ndio ule utakuwa unafanya nyimbo kwa sababu tu unawaza hela bila kufanya kwa mapenzi. Tunajaribu kutengeneza vitu vitavyonifanya nifanye muziki kwa mapenzi na kwa hisia nzuri, yani kama mwenyewe ajisikia tu nitoe ili kila mtu afurahie. Lakini nikisema nipate muziki kwa sababu ya kula, nitatoa nyimbo ya uongo na kweli ili mradi tu nipate hela. Yeah, so ifike time nifanye tu muziki kwa sababu napenda muziki na natumia kuwafurahisha watu kupitia muziki na ujumbe kupitia muziki. Yeah.
Swali limeondoka. Hii si ndele. Kuna swali lilikuwa linakuja hapa afu kama limedisappear hivi.
Twende.
Fanyaje sasa?
Ilikuwa inahusu nini?
Ungekonya au?
Anyway, na nitamtumia hata SMS.
Au sio bana?
Tunaingia kitani right now, right?
You heard kwanza after ingia zetu kitani Monde.
Asante sana, nashukuru sana.
Thanks once again. Au sio bana?
Nashukuru sana.
Alright.
All right.
Alright.